Salamu aleikum, habarini za saizi ndugu zangu, familia ya Dr. Mama Kavumo. Niko hapa kwa ajili ya kukuendelea kuwapa elimu au kuwaongoza katika kile tunachokifanya au katika kile ninachokifanya. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Napozungumzia tunashirikiana na viumbe visivyoonekana na viumbe vinavyoonekana, ni viumbe vya namna gani? Mimi Dr. Mama Kavumo nimechaguliwa au nimeteuliwa au nimepewa uwezo na kalama na Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu hajasema upewe uwezo huu au uweze kupata uwezo na nguvu ambaye mimi nimejaliwa au kalama, hakuna huwezi kupata na huwezi kuyafanya haya ambayo mimi nayafanya, au huwezi kushirikiana na viumbe hivi ambavyo mimi nashirikiana navyo. Napozungumzia viumbe visivyoonekana na viumbe vinavyoonekana, ni viumbe vya namna gani? Mpenzi mtazamaji, katika familia ya Dr. Mama Kavumo, tunapozungumzia viumbe visivyoonekana ni kama vile malaika, ni kama vile mizimu, ni kama vile majini. Viumbe hawa kiwastani mara nyingi hawaonekani mpaka uwe na maono ya kuweza kuwaona. Sasa basi, maono hayo unawezaje kuwaona viumbe hao? Ni lazima uwe na nguvu au na karama ambayo i ndani yako, ambayo karama hiyo umejaliwa na Mwenyezi Mungu, umejaliwa na mizimu ya asili na majini wenyewe wamekuchagua ili uweze kushirikiana nao, ili uweze kupata nguvu yao kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kwa hiyo siku ya leo mimi Dr. Mama Kavumo niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu. Wale watu wengi wamekuwa wakipotoshwa, watu wengi wamekuwa wakiaminishwa kwamba majini ni viumbe wabaya, mizimu ni uchawi. Siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kuwapa elimu. Watu wengi wamekuwa wakipata matatizo, watu wengi wamekuwa wakirogwa, watu wengi wamepitia changamoto nyingi baada ya kuwa wamepotoshwa na kuacha nguvu ya asili. Namna gani inaweza kukusaidia? Unapoacha nguvu ya asili, unapoacha kushirikiana na hawa viumbe, moja kwa moja tunasema umepotoshwa, kwa sababu tunaposhirikiana na hawa viumbe, Mwenyezi Mungu ameumba binadamu, ameumba majini, lakini katika hawa viumbe utambue kuna wabaya, lakini vile vile kuna wazuri. Kwa hiyo siku ya leo mimi Dr. Mama Kavumo niko hapa kukupa faida, kukuelimisha, lakini vile vile namna gani unaweza kutoka kwenye changamoto ambayo inakusumbua uweze kukaa katika misingi, au uondokane na changamoto ya umaskini, uondokane na changamoto inayokusumbua ili upate nguvu ya utajiri na mafanikio kupitia viumbe hawa. Viumbe hawa wanakusaidia wewe katika nguvu mbalimbali. Si kila mtu anahitaji utajiri na si kila mtu anahitaji kupata pete kupitia viumbe hawa. Lakini wewe umekuwa ni mhanga wa kuteseka, wa kuteswa na wachawi. Umekuwa ni mhanga wa kutumikishwa katika biashara yako. Napozungumzia unatumikishwa katika biashara yako kwa namna gani? Umefungua biashara yako katika sehemu, lakini sehemu hiyo wachawi wameweka kizimba chao cha kichawi. Kizimba cha kichawi namna gani? Watu wengi wanaenda kupanga nyumba au vyumba au sehemu za biashara kabla hujajua katika sehemu ile ya biashara ni kitu gani kimewekwa, au katika sehemu ile ya biashara ni nguvu gani imetumika, ni kinga gani imetumika. Watu wengi ambao wanakwenda kupanga nyumba au sehemu zenu za biashara, unakuwa hujui ni kitu gani kimewekwa, au yule alojenga jengo lake pale ni mtu wa namna gani. Huenda umekwenda kujenga katika nguvu ambayo inakinzana na wewe. Ni nguvu ya namna gani? Labda ni mchawi, labda ameweka kitu chake pale katika ile jengo, ameweka vitu vyake majini, lakini aina ya majini yale ni majini ya chuma ulete, au aina ya majini yale ni aina ya majini ya kichawi. Kwa hiyo unapokwenda kutengeneza au unapokwenda kuweka biashara sehemu ya namna hiyo, utambue moja kwa moja, badala ya kupanda utajikuta unafanya biashara sana, lakini pesa yako huioni, au unafanya mauzo kwa wingi lakini hukui kiuchumi, unajikuta unadidimia hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza huna nguvu ya kujua sehemu uliopo ni sehemu salama, lakini pia hauelewi sehemu uliopo ni viumbe gani wamewekwa, ni namna gani sasa unaweza kutoka katika sehemu uliopo kupanda juu.
Kiuchumi. Tunapozungumzia kupanda juu kiuchumi, unapofungua biashara moja kwa moja unahitaji uweze kufanikiwa au unahitaji uweze kipato chako kiweze kukua ama biashara yako iweze kukua ili uweze kupata faida zaidi. Lakini baada ya kufungua biashara, mathalan umeanza na milioni 10, umeanza na milioni 20, lakini ukajikuta inashuka au unafanya biashara sana hiyo sehemu uliopo, lakini hukui kiuchumi. Utambue sehemu hiyo kuna nguvu ya kichawi. Kwa nini tunasema kuna nguvu ya kichawi? Yaani yule mwenye jengo au wachawi ile sehemu wameweka, tunaita kitu kinaita kizimba. Kitu kinachoitwa kizimba ni kitu ambacho wachawi wanatengeneza. Baada ya kutengeneza kile kizimba, wachawi wanafukia sehemu yako ya biashara au sehemu ya nyumba ambayo unaishi. Kwa hiyo moja kwa moja wewe unapokwenda kukaa pale, moja kwa moja nyota yako wachawi wanakuwa wanaitumia. Sasa wachawi wanapokuwa wanaitumia, unajikuta sasa wewe ni mtu mwenye kuwafanyia wao, zile pesa zote zinakwenda kwao. Wewe mwenyewe unakuwa unatumika katika utawala wao, kwa sababu huna macho ya kuona na kwa sababu asili. Ndio maana tukasema mizimu. Mizimu ina faida kuu mbili. Hakuna koo na uzao ya familia ambayo inakosa mizimu. Kwa hiyo moja kwa moja kama hufanyi matambiko, kama umekataa asili ya kwenu, lakini vile vile kuna majini wa asili ya kwenu, hawa majini wa asili pia umewakataa. Kwa hiyo moja kwa moja nao wanakuacha, unakwenda kutumikishwa na wachawi. Kwa hiyo mimi Dr. Mama Kavumo niko hapa kwa ajili ya kukuelimisha wewe moja kwa moja. Kama unakuwa ni mtu wa namna hiyo, namna gani unahitaji kutumika nguvu hizi za asili, unahitaji kutumia mizimu, unahitaji kutumia majini ya asili ya kwenu, unaweza kuwasiliana na mimi nikaweza kukuongoza, nikakupa elimu namna gani unaweza kupambana na hizo nguvu za kichawi. Watu sasa hivi, watu wengi wanatumia uchawi katika majengo yao, katika sehemu zao. Mtu amefanikiwa, hujui amefanikiwaje. Kuna nguvu ya kutumia masharifu na murhani wengine, lakini hapo hapo kuna watu wametupata mali zao, wamejenga majumba, wamejenga mahoteli, lakini wana nguvu za majini wabaya ambao majini hao wanatumia kafara za binadamu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, niko hapa familia Dr. Mama Kavumo kuendelea kukupa elimu. Usiwe muhanga wa kutumikishwa katika milki mbaya ya majini, katika milki mbaya ya mizimu. Hata mizimu wako kwa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo siku ya leo unahitaji kuendelea kupata elimu. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Lakini mimi ni Dr. Mama Kavumo, niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu. Naomba usiache kuwasiliana na mimi. Chukua namba zangu za simu 0712 94 44 34. Msiache kusubscribe jamani. Naombeni muendelee kunifuatilia. Asanteni na nawapenda sana.